Dondoo chache kuhusu maombi ya uamsho. Umeshaandika? Umeshaandika mtu wa Mungu? Funika macho yako, sema: E Roho Mtakatifu, niko tayari kusikia neno lako. Nisaidie Bwana kuelewa neno lako unapofundisha kupitia mtumishi wako, nipate kuelewa sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Dondoo chache kuhusiana na maombi ya uamsho, au unaweza ukaandika katika mabano mambo ya msingi kuhusiana na maombi ya uamsho. Katika mabano, dondoo chache kuhusiana na maombi ya uamsho, alafu chini yake unaweka katika mabano mambo ya msingi kuhusiana na maombi ya uamsho. Sasa tunaanza maombi ya uamsho, maana yake nini? Sasa sijui tuanze na maombi ya uamsho au tuanze na uamsho? Tuanze na uamsho. Uamsho maana yake nini? Kwa hata kama umeandika maombi ya uamsho maana yake nini, hamna shida, unaweza ukaweka tu maombi ya uamsho maana yake nini, alafu chini yake ukaweka uamsho maana yake nini. Uamsho maana yake nini? Nataka nikupe tafsiri kadhaa. Neno uamsho sio geni kwako. Tafsiri ya ujumla ambayo unajua watu wengi wamekuwa wakisikiliza na kuifahamu. Hebu ngoja nikupe hii tafsiri uiandike, alafu nitakupa tafsiri kupitia lugha za Kiyunani. Tunaposema uamsho, uamsho maana yake nini? Uamsho ni hali ya kuamka, ni hali ya kuamka au kufufuliwa kwa maisha ya kiroho. Uamsho ni hali ya kuamka au kufufuliwa kwa maisha ya kiroho baada ya kipindi cha baridi ya kiroho. Uamsho ni hali ya kuamka au kufufuliwa kwa maisha ya kiroho baada ya kipindi cha baridi ya kiroho. Uamsho ni hali ya kuamka au kufufuliwa kwa maisha ya kiroho baada ya kipindi cha baridi ya kiroho. Narudia tena, uamsho ni hali ya kuamka au kufufuliwa kwa maisha ya kiroho baada ya kipindi cha baridi ya kiroho. Kama umefika hapo, weka mkato. Uzembe, nielewa eh? Baridi ya kiroho, mkato, uzembe, mkato, au mazoea ya kidini yasiyo na uhai. Mazoea ya kidini yasiyo na uhai. Mazoea ya kidini yasiyo na uhai. Tukisema mazoea ya kidini yasiyo na uhai, ni kama vile watu wanaenda kumwabudu Mungu kila Jumapili, lakini huyo Mungu haonekani kwenye maisha yao. Au matokeo ya ibada sawasawa na neno la Mungu hayaonekani kwao. Kwa hao watu wana utaratibu wa kidini wa kukutanika kila Jumapili, lakini Mungu hawamuoni kwenye maisha yao. Amen, amen. Kwa narudia tena sasa, kama ulikuwa umeandika vizuri nisikilize. Uamsho ni hali ya kuamka au kufufuliwa kwa maisha ya kiroho baada ya kipindi cha baridi ya kiroho, uzembe au mazoea ya kidini yasiyo na uhai. Mazoea ya kidini yasiyo na nini? Na uhai. Kwa watu wanafanya shughuli za kidini kama kawaida, lakini uhai haumo. Wanahubiri injili zisizoweza kuokoa watu. Yaani injili inahubiriwa, Lakini nasisimua tu mioyo ya watu, haiwezi kuwabadilisha hawa watu, kuwa convert, yaani watoke kwenye maisha ya dhambi na kuanza kuishi maisha ya kumwishia Mungu. Kwa inakuwa ni injili ambayo haiokoi nafsi za watu. Na tunafahamu kwenye maandiko, injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Jina la Yesu litukuzwe. Na tunajua kwamba injili ni habari njema za ufalme wa Mungu. Injili sio habari njema za mtumishi, ni habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kanisa linapopita kwenye kipindi cha ubaridi wa kiroho, injili iokoayo inakosekana. Uzembe unakuwa mwingi. Kwa ukishaona tu kanisa watu wamekuwa wazembe, hii ni ishara kwamba wamelala, wanahitaji uamsho. Watu mpaka wasukumwe sukumwe kwenda kufanya kazi ya Mungu. Watu mpaka wabembelezwe kabisa. Tunaenda kwenye zama ambazo mtu kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu anaona kama anafanya kazi ya mchungaji. Anataka alipwe, apewe posho ndiye akafanya. Kwamba mchungaji, nitapata nini? Nitapata nini? Hasa tunaenda kwenye zama ambazo kanisa likishapoa kiroho, watu wanawaza tu maslahi. Ukimpa mtu kusimamia mradi wa kanisa anawaza atalipwa shilingi ngapi. Ukishaona vitu vya namna hiyo, ujue tayari mambo hayako sawa. Uchungu unapotea. Watu wanaweza wakaona mali ya kanisa inaharibika, hajisikii uchungu ndani. Tunapoteza ule uwakili. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo unapoteza ule uwakili. Na ukishakuwa hivyo, uchungu juu ya nafsi zilizopotea hauwezi kuwepo. Unachowaza ni maslahi. Ndio maana hata saizi utaona mtu akitaka ajue kwamba huyu mchungaji ameitwa. Sisemi wachungaji wasifanikiwe, mtafanikiwa. Lakini mafanikio sio kipimo. Mafanikio ya kimwili kwa maana ya kuwa na gari, kuwa na, sio kipimo cha utumishi wako wa kichungaji. Mnanielewa? Yaani usije ukaanza kufananisha kwamba sasa Mungu ameniinua sana natembelea V8. Sio kipimo. Nilikuwa namsikia mzee mmoja, sasa ni marehemu, Moses Kulola. Alikuwa mhubiri wa EAGT. Akawa anazungumza akasema, nafikiri yule mkutano ilikuwa ni yule anazungumza mwishoni mwishoni akiwa amezeeka sana. Anazungumza anasema, watumishi wa Mungu, Mungu akiwaleta Wakristo wengi kanisani kwako, wanakupa mafungu ya 10 mazuri, usibweteke. Mtafute Mungu sana kuliko ulivyomtafuta zamani. Anasema kwa sababu huo ni mtego. Utaacha kumtumikia Mungu na kutumikia kingine kabisa. Unajua yule mzee afa anamalizia yo. Haleluya. So unaona hiyo, unaomba huku leo unapambana, Mungu nisaidie niinue. Lakini je, unao uwezo huo? Kwa hiyo ukishaanza kuona uzembe, Mazoea ya kidini yasiyo na uhai. Tayari watu wanahitaji uamsho, wanahitaji kuamka, wanahitaji kufufuliwa. Maisha yao yamekufa. Mtu akishakuwa labda na wasaidizi wengi wanaomba kwa ajili yake, anasema nifunge kwa ajili ya nini? Kuna watu wameshafunga kwa ajili yangu. Tayari shida imeanza. Bwana asifiwe. Aya, twende mbele. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa sababu watu wa Mungu, kanisa mojawapo lililokuwa na mazoea ya kidini alafu likapoteza uhai. Nyie mnafahamu kuna kanisa moja linaitwa kanisa la Rumi. Si unalifahamu kanisa la Rumi? Si umesoma kwenye maandiko ya kwenye kanisa la Rumi? Angalia kile kitabu cha Warumi sura ya 13. Kitabu cha Warumi sura ya 13. Kitabu cha Warumi sura ya 13. Hawa wao walikuwa wanajivunia pia sheria. Warumi hao. Kuna walimu wa Kiyahudi walikuwa wanasisitiza sana kushika sheria, Torati. Na Paulo akafanya kwenye hiki kitabu, kama umeona alivyoandika, hajatoa maelekezo kama nyaraka nyingine. Hajatoa orders. Hiki ameandika kama dialogue. Yaani anajenga hoja kwenye waraka. Anataka kuliambia ili kanisa, anajenga hoja. Unatofautisha na makanisa mengine kama Galatia, Korinto na wapi. Kule amezungumza kama mtu mwenye mamlaka. Na mahali pengine anamwambia ni nani aliyewaroga ninyi? Unajiuliza kwenye hili kanisa kwa nini hajasema kama kwenye nyaraka nyingine? Huku amewajengea dialogue. Amezungumza yani ni kama mtu anayejenga hoja. Kuna mabishano yapo, sasa anawaandikia kwa kujenga hoja. Hiki hapana kwa sababu hii na hii na hii. Hiki mlichoshika mbona hakijawasaidia hapa na hapa na hapa? Haleluya, watu wa Mungu. Mmoja anasema mwalimu unaongea vitu gani? Nisikilize. Bwana asifiwe. Angalia kwa mfano sura ya 3. Angalia sura ya 3. Umeiona sura ya 3? Umeiona sura ya 3 Warumi mstari wa kwanza. Soma mpaka wa 3 kwanza uone. Anasema basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutoamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Bwana asifiwe. Sasa angalia haya maneno, angalia hayo maswali yanayowauliza. Hizo ni maswali ya kutaka kujibu hoja fulani. Wao Wayahudi walikuwa wanajivuna huko kanisa la Rumi kwamba sisi ndio tuliopokea Torati. Wokovu watoka kwa Wayahudi. Sisi ndio ambao tulipokea sheria. Wanajivunia mausia ya Mungu. Alafu wanawaambia habari ya kufuata taratibu zote za kitorati, kutailiwa na nini. Lakini Paulo unaona anakuja kuwaeleza kitu tofauti. Anasema, je, Myahudi ana ziada gani? Unaelewa maana yake nini? Walikuwa wanajiona bora kuliko watu wengine wote. Paulo anawaambia ana ziada gani? Lakini utaona akiuliza kwa faa, anasema na kutailiwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Sasa huko kutailiwa kutawasaidia nini kama baadhi yenu hawakuamini? Ni kweli wanazo taratibu, wanayo torati, lakini hawakuamini. Sasa hili kanisa ukilifuatilia kwa habari ya torati, kwa habari ya sheria za dini, zilikuwa zinasisitizwa sana sana sana. Lakini pamoja na kusisitizwa, torati inawaonyesha juu ya dhambi na makosa, ila wao wenyewe, kaanzia sura ya kwanza uone, Kuna vitu walikuwa wanavifanya haviko sawa, na huku wanaijua hukumu ya Mungu, lakini wanavifanya vitu haviko sawa. Wanachojivunia ni zile taratibu zao. Unasikia mtu anajivunia kwamba yeye ni mtu wa ibada, yeye ni mtumishi, lakini kwenye maisha yake hakuko sawa. Taratibu za kidini na Kikristo au anazo, lakini maisha yake hayaendani na Ukristo wake. Mnanielewa ninachosema? Kwa hiyo unagundua hili kanisa lilikuwa na mazoea ya kidini yasiyo hai. Na ndio maana sasa kwenye sura ya 13 mstari wa 11 nataka uone hapo. Ni Paulo huyu anawaambia. Anasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulivyoanza kuamini. Angalia mstari wa 12. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Angalia mstari wa 13. Kama ulivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Mstari wa 14. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Haleluya. Sasa angalia, kwa nini anasema tuvue matendo ya giza? Maana yake hawa ndugu wameokoka, wako ndani ya kanisa, lakini wana matendo ya giza. Wanayo matendo ya giza, ila wako ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Unaona, hujaona pressure iliyoko sasa? Kuna watu wanafikiri ili upate watu wengi, Wakristo wengi, unapohubiri Injili kwa miujiza lazima iambatane, si ndio? Na ndivyo neno la Mungu linavyosema kwamba lile neno likaambatana na ishara, si ndio? Sasa anafika ibadani pia kanisani, anataka ili watu wawe wengi, lazima miujiza iwe mingi wapi? Kanisani, si ndio watu wa Mungu? Si ndio watu wa Mungu? Sasa ili miujiza iwe mingi inabidi mambo mawili sasa. Huyu mtu anataka miujiza iwe mingi, lakini inawezekana hata hiyo kalama ya matendo ya miujiza hana. Kwa afanye mambo mangapi? Mambo mawili. Eiza awe ana fake miujiza, anaigiza kama miujiza imetokea, au akatafute nguvu ya ziada ili msaidie kwenye miujiza. Nikisema nguvu ya ziada mnanielewa? Akapige goti kwa waganga wa kienyeji ili asaidiwe kwenye miujiza. Ngojeni niwaeleze watu wa Mungu. Hivi hujajua saizi makanisani, ndio maana sisi tunahitaji kuomba tusiingie kwenye mtego. Hujajua saizi makanisani mpaka vyeo, utaratibu utakapokuwepo kwamba askofu wa jimbo analipwa posho kubwa sana na jimbo, watu watakuwa wanapigana usiku na mchana, naye anataka kuwa askofu ili alipwe posho kubwa. Ndio maana lazima tuombe sana. Kanisa likiamka, wachungaji wakawa na hofu ya Mungu, hakuna mtu atakayepigania cheo. Watu watawaza juu ya nafsi za watu kuliko maslahi binafsi. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Watu watawaza nafsi za watu kuliko maslahi binafsi. Hawatawaza hiyo, kwa sababu Mungu aliyewaita anajua namna ya kuwabariki wale wanaotembea katika njia yake. Hawatawaza hivyo. Sasa hapo panahitaji uamsho. Ndio maana Paulo anasema tuyavue matendo ya giza. Na anazungumza, anasema tukiujua kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Sasa hapa kuamka anazungumza nini? Uamsho. Uamsho. Bila uamsho watu wataendelea kuishi maisha yale yale. Ndio maana unashangaa dunia unaikuta kanisani. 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 Watu wamechumbiana, kijana ameenda kutoa mahali, amejitambulisha, wanaishi pamoja. Alafu atakuja kufunga ndoa madhabahuni. Unakuta na wengine ni wamama wa Kibaptisti, anasema huyu mwanangu anasoma na wanasoma naye, alinitambulisha ni mchumba wangu. Kwa hiyo mtoto wa kiume anakuja kumtembelea mtoto wako wa kike, eti wanasoma wote, unawapa na chumba nyumbani kwako, walale wote. Mama anasema ni marafiki wa chumba watarajiwa, amesema atakuja kujitambulisha akimaliza chuo. Afu huyu mama ni wa Kibaptisti. Ndio maana nakuwa na maswali, huyu ni Baptist original au ni kwa sababu haiwezekani. Kwanza mtoto tu alivyolelewa ataogopa, nawezaje kumpeleka kijana wa kiume tukalale nyumbani kwa mama yangu, kwa baba yangu, sisi ambao hatujaoana. Hii ni ishara kwamba wokovu mlio nao hauonekani pia kwenye nyumba zenu. Sasa ukishaona vitu vya namna hiyo, hali ni mbaya. Wewe hujaona kuna wamama na wababa wanakuja kanisani, lakini unakuta watoto wao waje kanisani. Hujai kuona mchungaji ana mzigo na kondoo, lakini hana mzigo na kondoo wa nyumbani kwake? Hafundishi neno la Mungu watoto wake, ila anafundisha kanisani. Mmekaa kimya leo, hamwezi kusema amina. Naona mmekaa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuamke. Kanisa la kwanza ni wapi? Nyumbani. Nyumbani. Ibada inaanzia wapi? Nyumbani. Fundisha neno la Mungu wapi? Nyumbani. Nyumbani. Afu njoo ufundishe mbele ya watu. Sasa unakuta watoto wanakuwa wanamuonaga tu baba yao anasimama madhabahuni, lakini nyumbani hawana hilo neno. Ila wakimkuta madhabahuni mnao mpaka wanashangaa, wanasema, yani kumbe baba anahubiriki neno eh? Ha! Kwa kweli, mpaka jasho linamtoka. Alafu akifika nyumbani hamna neno. Bwana asifiwe. Kwa sababu haiwezekani mchungaji uwe na ibada kanisani alafu usiwe na ibada nyumbani kwako. Inawezekaneje? Kwa sababu mchungaji lazima awe na ibada zaidi ya tatu. Ana ibada ya kanisani ya waumini wake, ana ibada ya nyumbani kwake, lakini ana ibada ya kwake binafsi. Lazima awe na ibada zaidi ya tatu. Hasa mchungaji ana ibada tu ya kanisani, ya nyumbani hana, ya kwake binafsi hana. Inakuwa sio nzuri, haiwezi kuleta uamsho. Maana yake unakuta mchungaji amelala na kondoo amefanya nini? Amelala. Bwana asifiwe. Unasikia mtu anasema tuziite kwaya. Kwaya kwa ajili ya nini? Anasema kwaya zije ziimbe zilete watu. Sio kwaya zije zimtumikie Mungu, ila zije ziimbe zilete watu. Sio sawa. Maana nyingine ya uamsho, nianze na lugha ya Kiyunani, Greek words. Lugha ya Kiyunani kuna neno linaitwa zoopoeio. Unaweza ukaiweka hapo, manake kuitaja ni shughuli. Mtu anaweza asiweze kuiona. Sijui kama panaonekana. Yale maneno ambayo mchungaji Green nilimwambia akuletee, unaweza ukaliweka moja hapo nilolitaja. Bwana asifiwe. Umeiona?
Umeliona hilo neno? Hilo ni neno la Kiyunani, Greek word, ambayo linamaanisha nini hilo neno? Yaani hili ni neno la Kiyunani linalozungumza juu ya uamsho. Uamsho maana yake nini? Sasa kwa Kiswahili kutoka kwenye hilo neno ni tendo la Mungu kuamsha, kuhuisha na kumpa mwanadamu uhai mpya wa rohoni na mwilini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni tendo la Mungu kuamsha, kuhuisha na kumpa mwanadamu uhai mpya wa rohoni na mwilini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa ukiliona hilo neno kwa Kiyunani linasimama badala ya uamsho kwa Kiswahili, ambalo linamaanisha ni tendo la Mungu kuamsha, kuhuisha na kumpa mwanadamu uhai mpya wa rohoni na mwilini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni tendo la Mungu kuamsha, kuhuisha na kumpa mwanadamu uhai mpya wa rohoni na mwilini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hilo neno linatokea wapi? Kwenye Warumi 8:11. Paulo aliwahi kulitumia. Warumi 8:11. Warumi 8:11 inasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa unagundua hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Uamsho ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni tendo la Mungu kuamsha, kuhuisha na kumpa mwanadamu uhai mpya wa rohoni na mwilini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kisoma kwenye Warumi hapa, amezungumza sana juu ya mwili. Warumi sura ya 8. Na ukizungumza hapa, kwa nini anataka Roho Mtakatifu ahuishe mwili? Kwa sababu mwili una uhadui na roho yako. Mwili, dhambi ilipoingia ilibadilisha sio tu mifumo ya nje ya ulimwengu, mpaka mifumo ya ndani ya mwanadamu, nafsi yake, lakini na mwili wake ukabeba tabia ambazo sio nzuri. Ukiuchukua mwili aliyeumbwa nao Adamu mwanzoni kabla ya dhambi kuingia, haukuwa na tamaa, haukuwa na dhambi. Ule wa mwanzo kabisa kabla ya anguko, haukuwa na matendo mabaya yale yanayoitwa matendo ya mwili. Kwa dhambi ilipoingia ilileta mwathiriko mkubwa sana mpaka kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye Warumi hiyo, Bwana asifiwe, ukianzia ule mstari wa 7, anasema kwa kuwa, anasema tuanzie mstari wa 6, anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Mstari wa 8, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Unaona, mwili anaozungumza ni upi? Huo uliovaa wewe. Usianze kutafuta mwingine, huo huo uliovisha suti. Mstari wa 63, roho ndiyo itiayo uzima. Angalia lile neno roho lina ara kubwa, maana yake anazungumza Roho Mtakatifu. Anasema ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kuna maneno alikuwa akiwafundisha hapo, anawaambia hii ndio chakula, kuleni mwili wangu. Amen, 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 amen.
Na wakajivurugana sana, walivurugika sana. Kaambia huyu ametufundisha mambo mengi tumemwamini, lakini haya mambo ya kutuambia tule mwili wake, hii ni kitu kingine kabisa. Wakawa kwenye shida kubwa. Akawaeleza, kuna neno moja aliwaeleza pale, wale wanaosomaga maandiko, anawaeleza anasema, itakuwaje basi mmuonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Kama haya ninaowaambia yanawachanganya, itakuwaje? Ndipo akalizungumza neno moja la ajabu pale, akasema roho ndiyo itiayo uzima. Unisikilize mtu wa Mungu, kuhubiri kama mimi hivi hakukutii uzima. Unisikilize. Kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mwimbaji, kuwa na nafasi yoyote, kuwa Mkristo wa siku nyingi hakukutii uzima. Lakini roho, anamaanisha Roho Mtakatifu, ndiye atiae uzima. Kwa hiyo kwa hilo neno la Kiyunani tunaposoma habari za uamsho, maana yake unaweza ukaweka tu maneno haya matatu: kuhuisha, kuleta uhai, kutoa uzima. Kuhuisha, kuleta uhai, kutoa uzima. Andika hili neno la pili haraka haraka, anastasis. Maana nyingine ya uamsho, anastasis. Andika hili neno haraka haraka, my Lord, my Lord. Andika hili neno haraka haraka, anastasis. Umeshaiweka hii hapa, anastasis. Hilo ni neno la Kiyunani pia, neno la Kigiriki linalosimama badala ya uamsho. Nisikilize mtu wa Mungu, nimetoka kwenye ile neno la kwanza. Ile neno la kwanza lenyewe linaunganisha roho na mwili. Lakini hili neno la pili, sikiliza. Maana ya anastasis, kwa maana ya uamsho, maana yake ni nini? Maana yake ni kusimama tena, kufufuka, kufufuliwa kutoka katika wafu. Na hili lina maana ya kufufuliwa maisha ya kiroho. Na anastasis kwa mara ya kwanza lilitumika kwenye maneno ya Yesu. Wale wanaosoma original language of the Bible, Hebrew language, kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya tunaita Greek language, original language of the Bible. Yani lugha ya kiasili ya Biblia ya Agano la Kale ni Hebrew language, lugha ya Kiebrania. Lugha ya kiasili ya kibibilia ya Agano Jipya ni Greek language, ambayo tunaita lugha ya Kiyunani. Amen, amen. Sasa kwenye lugha ya Kiyunani, wakati Yesu anazungumza juu ya kumfufua Lazaro kutoka kaburini, alitumia hili neno anastasis. Anastasis. Hakutumia lile neno tulilotumia pale mwanzo. Lile neno lilitumika kwenye nyaraka za Paulo. Hili hapa la sasa hivi lilitumika kwa Yesu, anastasis. Amen, amen. Amen, amen. Tena anastasis wakati akijisema ye mwenyewe. Angalia Yohana 11 mstari wa 25. Yohana 11 mstari wa 25. Na alitoa fundisho hili sana. Yohana 11 mstari wa 25. Umeiona Yohana 11 mstari wa 25? 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Sasa hili neno mimi ndimi ufufuo na uzima. Ufufuo na uzima. Angalia, ameunganisha vitu viwili. Sio tu kitu kinafufuliwa, lakini kinakuwa na uzima. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Anasema yeye aniaminie ajapokufa ataishi. Ataishi. Mimi. Alikuwa anamjibu nani? Alikuwa anamjibu Martha. Amen. Alikuwa anamjibu nani? Alikuwa anamjibu Martha. Anamwambia Martha anamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Sasa hata huo ufufuo wenyewe hakujua maana yake nini. Yesu anamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mtu akiniamini mimi. Ndio maana mtu akifa ndani ya Kristo hatusemi amekufa, tunasema amelala.
Kwa sababu yuko ndani ya ufufuo na uzima. Ajapokufa atakuwa anaishi. Ndio maana kwa nini tunahubiria watu injili badala ya kuambia tu pokea, pokea sijui kibali cha kwenda Marekani, pokea sijui kibali cha nini, tunamwambia kwanza ndani ya Yesu. Kwa nini ndani ya Yesu? Huyu mtu anakuwa ndani ya ufufuo na uzima. Akiachana na ulimwengu huu tunasema amelala. Kwa nini? Kwa sababu ijapokuwa mwili na roho yake vimeachana, lakini yuko ndani ya ufufuo na uzima. Siku ya mwisho ataibuka namna hii. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sasa ile Yesu neno alilolitumia ni anastasis. Sasa hili neno halitumiki tu kwa maana ya ufufuo wa kimwili peke yake, lakini unatumika kwa maana ya ufufuo pia wa maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yakilala kiroho yanahitaji ufufuo. Na angalia sasa ufufuo wake unakuwaje? Roho Mtakatifu anapokuja kufufua, nisikilize hapa vizuri sana. Roho Mtakatifu anapokuja kufufua kitu kilichokufa, kwa kawaida mtu akisema kinafufuka kilichokufa, unakiona kile cha zamani kilikuwa bora kuliko hiki ulichokifufua, si ndio? Ngoja nikuulize swali. Kama gari lilikuwa limekufa unaenda kulifufua, linaweza kuwa bora sawa na lile jipya kabisa? Haliwezi kuwa jipya. Hizo kanuni za dunia. Sikiliza kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho, kilichokufa kinapofufuliwa kinarudi na ubora ambao hata kile cha kwanza hakikuwa nao. Mandarabasha. Kuna mwingine hajanielewa, hujanielewa bado, utanielewa tu. Siku Yesu akiwa msalabani alivuliwa vazi lake. Lile vazi alilokuwa amewekewa lilifanyweje? Liligawanywa. Alizikwa na vazi lake, liligawanywa, eh? Badala yake akafunikwa tu sanda, si ndio? Maana yake vazi hakuvalishwa, alifunikwa sanda. Alipopelekwa wapi? Makaburini, akazikwa. Siku anafufuliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ilibidi Roho Mtakatifu amwachie tu shahidi wa wapi? Wa kwenye mikono, ili wasioamini wapate kuamini kwamba angalia alama hizi. Lakini maeneo yote aliyokuwa amechubuliwa alitoka nayo? Hakutoka nayo. Yesu akatoka akiwa mpya. Cha kushangaza ambacho wachungaji wao wahubiri, alitoka akiwa na vazi. Kumbuka vazi lake waligawana, lakini Roho Mtakatifu alimpa vazi bora alilotoka nalo. Na alipotoka kule kaburini hakutoka tena na ule mwili wa kawaida kawaida, alitoka na mwili ambao hata mkiwa mmefunga ndani anatokea, amani iwe nanyi. Lakini mwili huo huo bado unaweza hata kuugusa. Akatoka nao. Nini? Roho Mtakatifu anapofufua watu wa Mungu, anapohuisha, harejeshi kwamba kufufuliwa kwako kuwe na udhaifu kuliko ule wa mwanzo. Anapokufufua anakufanya kuwa bora kuliko hata vile ulivyokuwa mwanzo. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu hajawahi kuwa na spare part dhaifu. Anapohuisha na kufanya upya, harejeshi kilicho dhaifu, anarejesha kilicho bora kuliko hata kile kilichokuwa kimekufa. Oh. Wangapi wanajua habari za Samson? Samson alimkosea Mungu, si mnajua? Akatobolewa na macho, hana macho. Akamuomba Mungu akasema mara hii. Maandiko yanasemaje? Wale aliowaua Samsoni mara ya mwisho walikuwa wachache kuliko wa kwanza. Maandiko yanasema aliwaua watu wengi kuliko aliowahi kuwaua enzi za miaka yake yote. Jamani, Mungu anaporejesha, umewahi kusoma kwenye maandiko anasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa na tunutu. Unaelewa maana yake? Huwa anarejesha nguvu ambayo unaanza kukimbia kwa spidi. Yaani ndani ya mwaka mmoja unaishi kama vile umekaa miaka 10, lakini ni ndani ya mwaka mmoja. Mambo yanatokea ndani ya mwaka mmoja ni kama vile umekaa miaka 10. Miaka 10. Na saa nyingine mpaka uelewi.
Kwa nini yanatokea hivi? Kwa nini anafanikiwa hivi? Kila unachogusa kinaenda, kila unachowaza kinatokea. Kumbe Mungu anarejesha kwamba kuna vitu viliharibiwa wakati wewe umelala usingizi. Sasa kwa kuwa nimekuamsha, ninarejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu. Kwa hiyo ninakurejeshea yale maisha yaliyo bora. Unaanza kushangaa. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Unaanza kushangaa. Kwa nini unashangaa? Mwalimu, inakuwaje? Sio kwa nguvu zako, sio kwa utaalamu, watu wa Mungu. Mwalimu wa theolojia ananielewa pale. Sio theolojia tena, sio kwa sababu umebukua, una masters, una PhD, una nini. Hapana, hii ni kazi ya Roho wa Mungu. Anakushangaza mpaka mtu anaanza kulia, akikaa peke yake analia, anasema niliwahi kusikia Mungu anafanyaga, lakini sio kwa namna hii. Hii ni namna nyingine kabisa. Ukiona umefikia hapo, uamsho umekutembelea. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Hii ndio inaitwa anastasis. Unafufuliwa, unakuwa hai. Alipotoka Lazaro kaburini, alitoka akiwa ananuka. Akiwa kaburini ananuka. Alipotoka kaburini hanuki tena. Harufu ilienda wapi? Harufu ilienda wapi? Kinachotoka kinakuwa bora kuliko kile kilichokuwepo mwanzo. Alitoka akiwa fresh, akiwa vizuri. Tena mtu akishatembelewa na uamsho utasikia anasema sasa nimeanza kuishi. Unamuuliza kwa nini unasema hivi? Anasema najisikia kabisa kwamba sasa nimeanza kuishi. Kama mnanielewa sema amina. Kama mnanielewa sema amen. Kama mnanielewa sema amen. Na ile Yohana 11 mstari wa 40 mpaka ule wa 44. Andika. Andika hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Andika hili neno la mwisho, egielo. Egielo maana yake nini? Hili ni neno la Kiyunani pia. Neno la Kiyunani egielo maana yake nini? Kumbuka lile la anastasis nilikwambia ni kusimama tena. Umenielewa? Ni kusimama tena. Kwa kama mtu alikuwa ameanguka kiroho anasimama tena. Lakini egiero ni kuamsha. Ni kuamsha, kuinua au kuamsha kutoka katika usingizi au kifo. Angalia lile neno analosema, maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana awahuisha wale awatakao. Sasa lile neno alilotumia kuwahuisha pale kwenye lugha ya kiasili ndio ametumia hili neno egiero. Sasa egiero ni kuamsha, kuinua au kuamsha kutoka katika usingizi au kifo. Kwa maana ya kiroho, katika uamsho wa kiroho linabeba maana ya kuamshwa kutoka katika usingizi wa kiroho au uzembe wa kiroho. Kwa lugha nyingine, ukikuta hilo neno egiero ni kuamshwa kutoka kwenye hali ya kutojitambua kabisa. Umewahi kuona mtu anasema sijielewi elewi? Umewahi sikia hiyo? Yaani sielewi nifanye nini, sijielewi elewi. Huyu anatakiwa kuamshwa. Na neno linalotumika pale ni egiero. Ukisikia mtu anasema sijielewi kiuchumi, anahitaji uamsho kwenye eneo la kiuchumi. Kwa sababu Roho Mtakatifu akikuamsha kwenye eneo la uchumi, huwa anaachilia kitu kinaitwa utulivu unaobeba mtiririko mpya wa kimawazo kwenye eneo la kiuchumi. Anaanza kukupa new ideas, ambazo hizo new ideas zinapokuja ndani yako zina msukumo wake. Kwa hiyo ukiona unaenda alafu kwenye eneo la uchumi unaangalizia tu kwamba nimeona wenzangu wanalima, ngoja nikalime, utaona unatumia nguvu sana.
Yaani unachitumia, yaani unajisikia saa nyingine unajisikia hadi kuchoka. Lakini Roho Mtakatifu akizalisha wazo la kulima, hautasikia kuchoka. Kwa sababu nyuma yake kunakuwa na msukumo, nguvu za Mungu za kukusaidia. Haleluya. Kwa ukiona hali ya kiuchumi ni mbaya kwenye kanisa lako, lazima uombe uamsho pia. Watu waanze kuwa na mawazo ya vitu vya kufanya. Waanze kuwa na mawazo. Usilizike tu watu umewahubiria injili umewakuta wanauza nyanya, wamekaa kanisani miaka 10 bado wanapanga nyanya. Miaka 10. Eti pastor, miaka 10 umemhubiria mtu injili, alikuwa hajaokoka, kaokoka, anauza nyanya, anauza nyanya tenga la 50,000. Kakaa miaka 10 kanisani bado anauzaga nyanya tenga la 50,000. Hiyo ni haki? Nauliza, hiyo ni sawa? Sio sawa. Amelala huyu Mkristo. Lazima amshwe, kwa sababu akiamshwa, cha kwanza kitakachoanza kumuumiza ni standard za ufalme, kwamba yeye yuko kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wowote unamiliki uchumi. Ili kuonyesha nguvu yake lazima umiliki uchumi. Ufalme wa Mungu ili uenee unahitaji uchumi. Kwani mnaendaga kufanya mikutano bila hela? Mbona mmekaa kimya? Mikutano mnaohubiri ya injili mnaenda kufanya bila hela? Hivi vyombo vilitokea tokea tu eh? Viko hapa bila hela. Viko bila hela. Manake kumbe uchumi ukiwa mzuri, tutahubiri injili. Tutakuwa na mkakati wa kitaifa kwamba miaka 10 ijayo au miaka 7 ijayo au miaka 20 ijayo kanisa la Baptist litaenea Tanzania nzima, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa. Sasa sio rahisi, ni rahisi kusema tu, lakini ili liende linahitaji nini? Fedha. Sasa na uamsho ukija, hauji tu na kukemea pepo, unakuja pia na hela